Vipi?
Poa, inakuwaje?
Kama kawaida.
Shwari kaka.
Naona furaha tele.
Yes, furaha bwana. Mechi ya leo ilikuwa ni mechi ya kutupa taswira nzuri ya kwenda kulibakiza kombe letu. Unajua unapoenda kulitetea kombe lako ni lazima katika mechi ngumu kama hizi uhakikishe usipoteze hata kuacha alama moja. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, mechi ilikuwa ni tough lakini tumeweza kupata alama tatu.
Maneno yamekuwa mengi sana kutokana na performance ya Yanga, wengine wakisema kwamba golikipa hafai.
Nani Diarra au Mdaka Mishale au golikipa yule?
Yule mdaka risasi. Diarra ndio alikuwa mdaka mishale.
Yaani hafai vipi? Watufafanulie hafai vipi?
Yule wa Azam.
Yani anafunga magoli ya kawaida, Rage amesema hivyo.
Sasa yani unajua kwa faulo kama zile za Azizi, kila kipa atakuwa anaonekana hafai. Yaani ni mistake ambazo zinatokea, lakini pia lazima tumshukuru Aziz Ki kwa ubora wa free kick anazozipiga. Zile kaanza kujifunza Rayo Vallecano, Barcelona, nini Spain kule, ligi moja ambayo anacheza na kina Barcelona, kina Messi. Kwa hiyo tayari ana basic principles za mpira. Kwa hiyo anapokuja kama hivi vitu ambavyo anavifanya, ndio maana hatumii nguvu. Faulo zake unazoona, yani hatumii nguvu, anatumia akili na ufundi mwingi. Naam.
Hatu sauti imekauka hii.
Yaani ndugu yangu, kwa sababu mechi iliyopita tuliokuja hapa ilikopo ya wanawake,
Alafu piga stori nyingi sana.
na nilikwambia Azam apate hata sare. Nilikuwa na maana kwa sababu mkubwa ni mkubwa na mkubwa anajulikana. Na ndio maana nikakwambia Azam akija hiyo tarehe 25 atakachoambulia kuondoka nacho hapa ni kilio. Umeelewa? Na umejishuhudia mwenyewe kitu ambacho amekipata Azam. Ukishakuwa unajiona ni mkubwa mkubwa kuliko mkubwa, yani lazima uambulie kilio. Kwa sababu mkubwa ametangulia kuliona jua, kwa hiyo unatakiwa kuja kwa tahadhari. Angeheshimu mchezo, kaja kujifanya yeye ni mkubwa kuliko Yanga. Kwa hiyo shughuli imeonyeshwa na tumepata pointi 3, cha muhimu ni pointi 3, tunashukuru.
Imekuwa kama mnawamudu sana Azam. Mechi za nyuma kidogo zilikuwa walikuwa wanawapa shida. Lakini mkiwa kwa Mkapa mkicheza na Azam FC mnaonekana kwamba magoli kwanza anakuwa mengi sana. Yanga anaruhusu magoli, lakini tuzungumzie kutokana na Sop, anawafunga sana, anawafahamu sana au ni aina ya uchezaji wake umekuwa bora sana?
Yaani ukiangalia jinsi ambavyo magoli yao wanapata, utagundua ni uzembe, yani uzembe mchache sana. Sio kwamba ni bora Azam, ila ni uzembe mchache. Umeona kabisa kama goli la pili lile, yani wamewaacha wanatembea wenyewe, yani mpaka golini wanatembea wenyewe. Sasa mtu kama anatembea mwenyewe si lazima atakufunga ndugu yangu. Lazima atakufunga, ila sio kama ni bora, hana ubora wowote Azam.
Imebaki mechi moja na Mtibwa, mara baada hapo mnaenda Mapinduzi na michuano ya kimataifa. Benchi la ufundi wakifanye nini hasa ili kuweza kuimarisha kikosi chenu, kwa sababu kuna magoli ambayo kila siku Yanga anafungwa anajirudia. Ukija kuangalia mechi na Al Hilal, magoli kama hayo, tumeona mechi nyingi sana Sopo anatembea mwenyewe anakuja anafunga. Nini hasa benchi la ufundi wakifanye kuelekea michuano ya kimataifa ambayo itawajenga na kuweka timu bora?
Mimi nafikiri mwalimu kashasikia, kwa sababu tumeshapiga kelele sana na tumemwambia pale, nafikiri atakuwa kaelewa. Yaani kwanza ametusikiliza, sababu ambazo tulikuwa tunazitaka ndo alizozifanya. Kwa hiyo mimi nafikiri kaelewa kitu gani ambacho wananchi wanataka na atakirekebisha. Tunashukuru. Muhimu kupata kitu ambacho tunahitaji.
Cha mwisho, tumeona Faridi Musa amekuwa kwenye kiwango bora sana mechi nyingi sana ambazo anatokea sabu. Inaweza kawa ni njia nzuri sana ya yeye sasa kuweza kuisaidia timu yake katika michuano ya kimataifa ikiwa na uzoefu, amecheza Spain, lakini pia amewafunga ndugu zake. Umeona pale goli zuri kabisa na kuweza kuwafanya muweze kuibuka na alama tatu.
Na ndio maana nikakwambia, yani hii Yanga ni kubwa sana na ina wachezaji wakubwa. Sidhani kama kuna timu Tanzania hapa ina kikosi bora na kikosi cha gharama kama Yanga. Na ndio maana nikakwambia kwamba mwalimu yeye anajua afanye nini. Kwa hiyo kazi ya mchezaji afanyaje afanyaje, hiyo ni kazi ya mwalimu. Sisi tunachoshukuru kwamba mwalimu kama ataona sehemu kateleza, sisi tunachomuomba anafanya, tunashukuru.
Na mnaamna kesho saa ngapi kuamka?
Yaani kesho tukiamka labda saa 8 yani.
Mchana.
Mchana saa 8 unapata supu nini, saa 10 unatafuta pa kwenda kuhema. Tunashukuru.
Hapo Mwanza kule.
Mwanza kina nani?
Simba anacheza na KMC kesho.
Mwanza kesho sare. Sare nyingine kesho kule. Si ndo kazi zao kutoa sare za birthday, maana za harusi pia ziwe vile.
Bwana, shukrani sana.
Asante.